Klabu ya Zamalek ambayo inashiriki ligi kuu pale Misri imetuma maombi yake kuelekea shirikisho la mpira nchini humo likihitaji kuelekea mchezo wake dhidi ya Pyramids FC, wanahitaji waamuzi wa kigeni. Tukumbuke kuwa klabu ya Al Ahly pia iliomba waamuzi wa kigeni kwenye mchezo wao dhidi ya Zamalek. Ombi hilo halikutekelezwa na wakagomea mchezo huo. Sasa hii inaleta picha gani? Hii inaleta funzo gani? Kwa sababu kwenye mchezo wao wa dabi bana wapinzani wao hawakuweza kufika uwanjani na refa alipuliza filimbi kupewa alama tatu katika mchezo huu ambao ulitakiwa kufanyika katika hiyo ligi siku ya dabi. Sasa Zamalek nao wameamua kuomba waamuzi watoke nje katika mchezo wao wa Pyramids ambao utatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Sasa maswali ni kwamba je, shirikisho litakubali kuwapa hiyo, litakubalia hilo ombi lao ambao wameliomba? Swali linalobakia hivyo. Hebu ngoja tupite kwenye comment chache tuweze kufahamu machache ambayo watu wameanza kuyazungumza. Yeye anasema mindset tu hapo, ombi likataliwe na EFA zeni wao wapeleke timu uwanjani bila kugoma. Nakwambia hawa wauni sana. Hii ligi ni ya kipengele. Huyu anasema hapa Zamalek tayari wanakubali mchezo wao na Al Ahly uchezwe na marefa wa kigeni waletwe. Kwambia kumbe kuna kayoko kila sehemu dunia. Huyu anasema kumbe sio bongo tu, mizengwe kila sehemu. Anasema waamuzi wa huko Misri wana shida gani kwani? Huyu anasema wakina kayoko wengi sana mpira wa Afrika. Huyu anasema hawa wahuni kama wahuni wengine tu. Anasema sasa hawa waamuzi watumike kwa mechi kubwa tu au kutakuwa na mwendelezo kwenye mechi hadi mechi ndogo ndogo. Huyu anasema waamuzi wa ndani wametumiwa kuhujumu, sasa hivi wanakataliwa mchana kweupe. Kwambia sawa, ni kugomea timu, ni kugomea tu. Timu haiwezi pangia shirikisho la mpira kama timu haiamini waamuzi wazawa itoke kwenye ligi. Hakuna binadamu wasiofanya makosa, hata hao tu akija makosa kibao, kwani hajui kwani video assistance referee VAR ni kutokana na makosa ya kibinadamu. Huyu anasema mbona kwa Al Ahly wamekataa? Huyu anasema kwani taarifa hii ya mapema inawezekana waamuzi watapatikana, ila kwenye game ya Al Ahly ni kwamba Al Ahly walichelewa kutoa taarifa mapema ili waamuzi waletwe wahi game kuchezesha wawili wao walichelewa, ina maana mamlaka ikasimama kwenye kanuni.